That water with our livestock.
Na huku taifa likizidi kupambana na mfumo mpya wa ufadhili kwa masomo ya vyuo vikuu humu nchini, ripoti imeashiria kuwa wanafunzi wengi wanasaka masomo katika nchi za mbali kutokana na karo ya chini. Imebainika kuwa baadhi ya nchi ambazo zinanakili usajili wa juu wa wanafunzi kutoka Kenya ni nchi ya India ikilinganishwa na nchi za bara Europa. Wakizungumza kwenye maonyesho ya masomo nje ya nchi iliyoandaliwa hapa nchini, washikadau kwenye sekta hii wanasema kuna haja ya kuangalia mfumo huu mpya wa ufadhili. Balozi wa India humu nchini Kenya, Rohit Wadhwana, na naibu mwakilishi wa Umoja wa Mataifa Ulimwenguni UN walihudhuria mkutano huu.
We are aware that many Kenyan students have already studied in India, and from historic time, Kenya has preferred India for education. And India offers affordable and quality education, which will be suitable for Kenya.
We're here with affordable options today, and this has really brought a lot of traction. Students are realizing that actually India has really good quality education, variety of courses, and most importantly, the scholarships. It's really a good deal.
It would be very important if these students would go there so that instead of us having to take our patients to India, they would have Kenyans who have studied in those same universities now being able to treat them while in Kenya here.
It's a global platform. When you talk about getting educated in India, the simple reason of this saying that I graduated from India itself will give you an opportunity to better your career prospects. Not only that, a lot of Fortune 500 companies are based out of India. So that gives you a platform for you to get employed globally.
Na zaidi ya